Ahlan.
Tafadhali, tafadhali.
Salam.
Sasa wewe ustadi, hii karatasi andika jina zao na namba ya kitambulisho, fahamu niambia.
Sawa.
Fahamu na wake pia.
Sawa sawa.
Huyu akinipigia
Sijui namba majina yao jambulisho mpaka wenyewe, sijui jambulisho namba zao.
Basi ataka hivyo, lazima kitambulisho yake na jina lake.
Kama
Na alibebe kwamba hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu imekuwa yenye kumpata, basi ashukuru Mungu katika wale ambao kwamba waliofiliwa wawe ni wenye kuwa na subira wakati kama huu ambao kwamba mgumu, watoto wake, ndugu zake, dada zake, wote waseme kwamba alhamdulillah. Wakisha kusema alhamdulillah, itakuwa washakubali kwamba ile hukumu ya Mwenyezi Mungu imepita kwa waona, ndio imepita. Sasa tuwaambia familia yote kwa jumla, Mwenyezi Mungu awape subira, Mwenyezi Mungu awape liwazo ambao kwamba la kudumu, na sisi ambao kwamba tulikuwa nyuma, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima indal mauti. Hii ndio hali ambayo kwamba tunaiomba sisi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya Mwenyezi Mungu na yeye alikwenda mbele za haki, Mwenyezi Mungu amtie mahala pema, Mwenyezi Mungu amtangamanishe na wema, Mwenyezi Mungu aifanye kaburi yake raudhata min riyadhil janna, na sisi ambao kwamba tulikuwa nyuma, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima indal maut. Shukran wa jazakumullah khair.
Na naona hivi sasa tumetembelewa na ndugu yetu. Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Tulikuwa tuko katika kutoa pole kwa tumefiliwa leo. Kwa bahati mzuri umefika hapa, labda una chochote cha kuzungumza?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo alhamdulillah tushukuru Mwenyezi Mungu rehema yake. Msiba uliotokezea leo wa mjombangu Faruk, Mungu amweke mahali pema peponi. Tutatoa pole za dhati kwa watoto wake na mke wake, ambapo mke wake mimi amenilea. Alhamdulillah, tumwombea Mungu ampe subra na imani katika hali hii aliyoko sasa, na inshallah na sisi wakati wetu ukifika, Mungu atujalie husnul khatima inda al-maut inshallah. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Na leo tunaye mgeni wetu hapa atakatupe mawili matatu, yeye kila siku atuma salamu, lakini leo inshallah kidogo tu tusalimie watu kidogo kidogo tu, bismillah.
Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu? Inshallah wazima. Leo niko hapa Buli la Kahawa, so niko na rafiki yangu na Abu Shuraim hapa, na furaha kuja nakuta hapa na wageni wake na jamaa zake hapa, alhamdulillah. Basi kwa hivyo nawasalimu tu nyote. Jina langu Said Nasir Bahsan kutoka Shela, lakini al-asl min al-Yaman.
Vipi safari ya Lamu iko?
Alhamdulillah, naam, tuko bwana, sisi wenyewe bwana.
Mashaallah.
Mimi ni wa riadha bwana.
Mashaallah. Basi inshallah biidhnillah tutakuwa pamoja
Inshallah biidhnillah, biidhnillah. Inshallah.
Asante. Asante. Wa alaikum salam.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.